Ambalo leo tutaweza kulisema ni watu kushikamana. Hakuna malipo kwa yule mwenye kusema tu, hayo malipo hayapo. Hakuna hadithi wala hakuna aya ya Allah tabaraka wa taala inayoelezea malipo ya mtu ambaye yeye kazi yake kusema tu iliyokuwa kheri, wala hakuna malipo kwa yule ambaye ana kazi tu ya kusikiliza iliyokuwa kheri, lakini atapata malipo yule mwenye kusema lakini akatenda, na yule mwenye kusikiza pia akatenda. Kwa hiyo malipo makubwa kwa mfumo wa malipo katika dini yetu ya Uislamu yapo katika utendaji, na ndio maana hata katika Qur'an utasikia illa alladhina amanu wa amilu salihati, watakaopata kheri nyingi mbele ya Allah ni wale ambao wamemwamini Mungu kiukweli, wameamini mitume ya Allah kiukweli, wameamini vitabu vya Allah kiukweli, wameamini siku ya Kiyama kiukweli, lakini waamilu salihati, na wakatenda yaliyo mema. Kwa nini? Kwa sababu matendo ndio huwa yanatafsiri kile kilichoko katika imani ya mtu. Yani imani ya mtu tutaijuaje? Ni kwa kutizama yale matendo yake. Kwa hiyo kubwa kabisa ambalo tunasisitiziana, twakumbushana na kupeana nguvu kuendelea kuyashika na kuyafanya yale yote ambayo tulikuwa tukiambiana, yale yote ambayo tulikuwa tukinasihiana, yale yote ambayo tulikuwa mara zote tuambiwa hii ni kheri, hii ni shari, basi ile kheri ilipaswa tuifate kwa namna yote, lakini ile shari pia ilipaswa tuiwache. Hilo ni katika jambo la awali. Lakini jambo la pili ni ile self evaluation, kama ulivyotangulia kusema, ile tathmini ya mtu binafsi kiroho na kimwili, kiroho na kimwili, kwa mwaka mzima nini amefanya kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi huwa nasema kwa mfano wake, siku ya mwisho ya mwaka, ikiwa Allah ndo atachukua roho ya mtu, alafu Allah akaamua kwamba kwa mapenzi yake, kwa hekima yake, akaamua asikuhukumu kwa miaka yote ulioishi duniani, ila akuhukumu kwa mwaka huo tu, yale matendo yako ya kheri yakuingize peponi, kama ni ya shari yakuingize matatizoni. Ndio mtu anapaswa atizame yeye mwenyewe nafsi yake, yepi katika aina mbili ya matendo yalikuwa mengi kwa mwaka mzima kabla ya mwaka huu kuisha. Hili ndio linalotakiwa mwanadamu ajitizame, aliishi vipi? Alikuwa ni profit katika jamii au alikuwa ni hasara katika jamii? Alikuwa watu wananufaika naye ama watu walikuwa wakihasirika naye? Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu mwaka unampitia mtu na ni siku ndogo sana, ni ayama maadudati, ni masiku machache, ni masiku yenye kuhesabika. Masiku yenye kuhesabika hutaki kufanya mchezo ndani yake. Tulipaswa tuishi kama wasafiri dunia hii, tulipaswa kuishi kama vile msafiri vile alivyo, au mpita njia anapopita mahala akapumzika sehemu, sio permanent place kwake pale, itakuwa tu ni sehemu ya mara moja, ngoja nijipumzishe niendelee na safari yangu, na hatimaye huyu kuna eneo ambalo analielekea. Kwa hiyo wasikilizaji wetu na wale wapenzi tu wa jumla wa Radio Sauti ya Qur'an, na hasa hasa nasaha za wiki, twaendelea kunasihiana. Bora ya malipo tutapata ikiwa kila ambacho tulinasihiana tutakiingiza katika matendo. Bila ya matendo tutakuwa tumepata hasara kweli kweli.
Bila.